Mimi nimesema ndo kaka yake. Na sasa hivi huwezi kumuona Diamond bila kuniona mimi. Echi baba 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 baba, echi Dangote.
Hatujamuona Mwijaku bwana hapa.
Mwijaku hawezi kuja huku kwa sababu nilikata jina lake, nimemkata. Nimemkata na nimekata jina lake. Huku hawezi kuja, hata ambie nilimkata jina lake. Morogoro alilazimisha sana Morogoro. Kaja watu wameambiwa waje saa 11, yeye kaja kuanzia saa 5 usiku. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11 ndio watu wanafika, wanamkuta yeye kasinzia pale. Pole sana ndugu yangu Mwijaku, ndio kazi, lakini nishakwambia kule piga kelele, mshahara huku kwa Diamond Platnumz. Kule wewe piga kelele, pili kama kawaida yako tuletee siri tu za kule. Wewe tuletee hivyo hivyo. Hivyo kama unavyomwagiana maji sasa hivi. Kwa nini asilete wakati mshahara sasa ndio anapokea huko? Mshahara anapokea huko, anakwepa nini? Unajua watu wakikosa kazi za kufanya wataanza kumwagiana maji. Birthday zishaisha jamani. Birthday hakuna, hamna mambo ya kumwagiana maji. Unamwagia maji nini?
Makali wanasema lile.
Ndugu, loa, kila mtu analowesha analoa. Ila huwezi kujilowesha wewe, lazima uloweshwe.
Lazima watu wakuloweshe.
Lazima uloweshwe. Sasa unataka kumlowesha nani? Unataka kuloweshwa?
Sawa. H Baba bwana, kauli yako moja ulisema tukiwa I think ilikuwa ni Morogoro. Ulisema kwamba bwana, mimi namshukuru sana Diamond Platnumz, bila Diamond Platnumz mimi shavu lisingekuwepo, ndevu hizi zilikuwa hazinawili na vitu kama vile, kule nilikuwa natapikwa sijui na vitu kama hivyo. Kauli hii bana, mashabiki wamechukulia negative sana. Kwa upande wako unaweza ukaiwekaje sawa?
Kule nilikuwa nimetapikwa. Huku sasa hivi niko sehemu sahihi kabisa kwa bwana Simba Diamond Lion. Kiukweli hata wewe mwenyewe ukiniona kuna utofauti mkubwa sana. Nilisema hivi, wa kwanza namshukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pili namshukuru Diamond Platnumz Simba.
Yes, no doubt. Diamond Platnumz, I see you, I got you.
Kabisa uchebe. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba lazima unaposhukuru hata Allah anakuzidishia. Kushukuru ni kuzuri. Mimi namshukuru Diamond na nashukuru mashabiki wa WCB na washukuru sana. Sasa mtu anayechukia muulize, wakati niko kule alinisaidia nini? Unajua usiseme kumchukia mtu bila sababu. Mimi kwa Diamond nafaidika. Kwa Diamond mimi napata. Kwa Diamond mimi nimepewa barozi, nimepata fedha nyingi. Nimelipwa fedha zaidi ya Mwijaku mara 5 ya Mwijaku. Piga mahesabu, na nalipwa kila show fedha nyingi na nalala hoteli nzuri. Hapa tuko hapa Cape Verde, zaidi ya watu 300 tuko hapa. Ni msanii gani anaweza kufanya hivyo? Kama sio Diamond Platnumz.
HARMONIZE. HARMONIZE pia waga anakuja.
Mimi huyu msanii kiukweli nataka niseme kitu kimoja, hawezi kufanya hivi. Huyo ulimtaja hawezi kufanya kitu kama hiki. Atakuja yeye peke yake, wengine watatafutiwa guest house. Huo ndio ukweli. Haya maisha ni kuheshimu kila mtu. Usimdharau mtu kwenye haya maisha. Ukipata na wenzio apate. Usitake kupata peke yako. Usitake kula peke yako. Kula na wenzio wale, sio ule peke yako. Ukitaka kujua hilo niangalie mimi H Baba, niko na Diamond na muda mchache. Niangalie nilivyo. Nimetakata kiafya, niko vizuri, namshukuru Mungu, alhamdulillah, namshukuru Diamond kiukweli kabisa. Na mdogo wetu angejifunza kupitia Diamond anavyoishi na wasanii wake, kwa sababu the way anavyoishi kule, wasanii wake wanaishi maisha sio mazuri. Huo ndio ukweli. Kiuhalisia wasanii wake wanaishi maisha sio mazuri. Anatakiwa apambane, apigane, afanye vyovyote, agawane na wale. Kinachopatikana usile peke yako. Hasa unataka hela zikija zote ule peke yako wewe, wewe ndio unaonekana ndio na maisha mazuri. Maisha mazuri baba yanaonekana kwa watu wa pembeni, sio wewe. Ukimwona H Baba, unajua kabisa hivi, H Baba kapendeza, lakini kupitia Wasafi Diamond Platnumz Simba, kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Hasa wewe msanii ukipata hela unakula peke yako, ukipata fedha unakula peke yako, ukipata chochote unakula peke yako. Hao uliofanya nao kazi wanakula nini? Hao waliokuzunguka uliowasainisha wanakula nini? Usiwafanye watu wanakuwa kama ombaomba. Kiukweli kabisa, mfanye msanii enjoy maisha yake, mfanye msanii awe maisha yake pia. Fedha atakayoipata na yeye ataweza kufanya jambo lolote la kumsaidia yeye. Sasa msanii wako umempa gari, gari inasoma kampuni, unategemea nini? Akipata shida aenda kuomba msaada, ataliweka gari wapi bondi ili apate fedha? Si vyema. Kama msanii ni msanii wako, umemsainisha mkataba msanii wako na anaingiza fedha kupitia platform zote za mziki, mpatie gari, mpe na kadi, mpe na jina lake. Ndio maisha halisi. Wewe unasema ulikotoka ulikuwa unanyonywa, umeonewa, ukalia na kulia. Sasa na hawa ulionao basi waonyeshe maisha mazuri, tuonyeshe wanaishi manyumba gani.
Nikuulize wewe, unajua wasanii wake wanapoishi? Kwa nini sasa usijue? Zuchu ujue anapokaa? Mbosso? Kwa nini wa kwake nyinyi hamjui? Jiulizeni nyinyi, amka wewe.
Sawa, Heche, lakini tamko la kwanza la msanii Harmonize alisema kwamba atampeleka ANJELLA na ulikuwepo kule lakini.
La kumpeleka ANJELLA India. Kiukweli hilo alitamka, cha kufanya atekeleze. ANJELLA anatakiwa akatibiwe. Ahadi ni deni. Kama ulisema utampeleka ANJELLA India, naomba umpeleke ANJELLA India. Diamond aisha kumpeleka Hawa India kutibiwa. Na wewe mpeleke ANJELLA. ANJELLA ni mwanadada mrembo. Mimi namkubali, anaimba vizuri. Sasa kasoro yake ni ndogo ambayo wewe ulisema utalitatua hilo tatizo. Kaishaimba, kaingiza fedha, kaingiza mihera. Mpeleke. Sasa kama hela zimeingia umezila peke yako wewe, sio vizuri. Na sio kila mtu kwako awe adui. Na si kila mtu kwako umtengeneze kuwa kama mpumbavu ama mpuuzi. Hapana. Ishi kwa kumheshimu mtu ambaye kakuzunguka. Umeona, sababu heshima ni watu. Heshima ni watu waliokuzunguka. Sasa ANJELLA ni mwanadada ambaye umemsainisha mwenyewe, hukulazimishwa. India ni pale tu, mpeleke sababu kaingiza fedha nyingi, mpeleke India. Ahadi ni deni, aliahidi mwenyewe. Mimi naomba mdogo wangu mpeleke mdogo wetu mwingine anaitwa ANJELLA kule. Kama imeshindikana sema watu waongee na Diamond Platnumz Simba ajue anamsaidiaje. Lakini usiseme unaweza kumsaidia mtu na kati unakula bata peke yako na mtu wako, alafu wasanii wako hali tete. Tusiishi hivyo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siongei kwa kumchukia, siongei kwa sababu labda kule sipo, naongea kwa sababu ya maisha ya watu wengine waliobakia. Na madogo wengi pale wanataka kuondoka. Ndio nikwambie, wanashindwa tu, wanaondokaje sababu ya mkataba. Wengi wanataka kuondoka. Hebu angalia maisha ya Country Boy sasa hivi. Mwangalie Country Boy. Country Boy kanunua nyumba Mbezi. Juzi tukanunua nyumba Mbezi. Country Boy kafungua ofisi kubwa. Country Boy ana rebo kubwa, anamiliki wasanii. Country Boy kaagiza gari ya kifahari ndio inakuja sasa hivi. Sasa pale alikuwa anafanya nini? Kama sio kunyonywa.
Okay, sawa. Hechi, saizi umehamia Dar kabisa rasmi au?
Naishi Mwanza. Naishi Mwanza nakaa Dar. Nilipokuja Dar, Diamond akaniambia unatakaje? Nikamwambia mimi mdogo wangu kufanya hapa. Nikisema Dar nianze kupambana mwisho hapana. Cha kufanya ni kitu kimoja, mimi nataka ninunue nyumba. Akanambia basi kupitia Wasafi kuna fedha ambazo tutakupa afuta kuongezea fedha yangu mimi nyingine na wewe utajiongeza ununue nyumba. Diamond hataki watu wahangaike hangaike. Kiukweli. Kwa nasubiri hapa tukirudi mimi ndo nachelewesha sababu mimi kuna fedha ambazo ndo nimeahidi. Kwa mimi ndo nachelewesha. Nataka nikikamilisha niende nichukue mzigo nikanunue nyumba. Diamond ndiye anataka hivyo. Anataka maendeleo, hataki mtu anyanyasike aonewe, hataki. Ndio maana hata uliona Rayvanny katoka, lakini juzi umemwona Rayvanny yuko na Bwana Simba wako studio. Ujiulize. Hukufikiria? Rayvanny ni msanii ambaye anakumbuka fadhila, anajua Diamond kamtoa wapi. Hataki kuondoka kwa ubaya. Kuna watu tu wanachonganisha hapa, wanapiganisha nyaya, uongo uongo mwingi. Sasa ule uongo ndio watu hawataki sasa hivi. Kwa Simba nimemuona na Rayvanny nimemuona wako studio. Dully umemuona kaka yetu yule yule brother. Mambo ni mazuri. Sasa kwa nini unataka kuwa wewe tu? Kwa nini msanii unataka kuwa wewe tu?
Sawa. Nazungumza hivyo bana, nimekumbuka watu walikuwa wanamuhusisha Marioo na Aslay kusainiwa pale, lakini baada ya kuhusishwa kukawa kuna swali moja tu wanajiuliza watu kwamba Aslay au Marioo kama anataka kusainiwa pale ajiulize WCB, wajiulize kwa nini Rayvanny na Harmonize wameondoka, means kwamba kuna unyonyaji.
Hapana, si kuondoka. Unajua huku WCB ukishakuzwa, ukishakuwa mkubwa, unaruhusiwa kwenda kufanya shughuli zako, lakini ufuate utaratibu. Huku ukishakuwa mkubwa, kwa mfano wewe nikuulize sasa hivi. Rayvanny ni msanii mdogo? Wewe unafikiri kwa show moja nje ya Tanzania alipwa shilingi ngapi?